Niko shule ya Makongo hapa jijini Dar es Salaam ambapo leo hii wana mahafali ambayo ni mahafali ya 26. Moja ya stori ambayo imenileta hapa wakati nafanya mahojiano na kaimu mwalimu mkuu wa shule hizi, nilimuuliza tu kuhusiana na swali, je, ni sifa zipi ambazo mwanafunzi wa Makongo akimaliza hapa anakuwa nazo tofauti na wanafunzi wa shule nyingine? Yeye anakuambia ukikutana na mwanafunzi wa Makongo kichwa kichwa ukija utaweza ukasema jambo afande, yani ukamsalimia, lakini pia ukienda kichwa kichwa anaweza kukutuliza.
Mimi naitwa Kanali Ramadhani Yohana Churi, ni mkuu wa tawi la utumishi makao makuu ya Jeshi la Nchi Kavu Msangani Kibaha. Nimekuja hapa kama mgeni rasmi kwa ajili ya mahafali ya wanafunzi kidato cha sita ambao ndo wanamaliza mafunzo yao, masomo yao ya kidato cha sita 2024. Ni mahafali ya 26. Nimepokelewa hapa shuleni, nimeweza kutembezwa kwenye maonesho ya wanafunzi ambako tulianzia kwenye department ya mathematics department, kaenda engineering department, nikapelekwa chemistry department, nikapelekwa kwenye masuala mengine ya lugha ambako lugha kwa ujumla, na vile vile kwenye entrepreneurship nimepita, nimeona kazi zao. Kwa ujumla mambo ambayo wameweza kunionyesha kama wanafunzi, nadhani elimu iwe kwenye practical zaidi kuliko elimu ya kuweka kichwani. Elimu ya practical, mwanafunzi anaweza kufanya kitu, na ndivyo ambavyo nimeweza kuona. Mathematics department nimeona amefanya calculation, na calculation walizofanya kwa kweli zinaonyesha wameiva. Ikiwa na engineer ambao wameweza kutengeneza daraja ambalo linapanda juu, meli inapita chini na kulirudisha tena, ikiwa na pamoja namna ya kuzima moto chemistry department, kwamba moto unazimwa kutokana na viwango vya chemicals ambazo zinahitajika kuzima moto wa aina yake. Kwa kifupi, baada ya kutoka hapo nimepelekwa kuona ujenzi wa madarasa pamoja na mabweni ya vijana wa kiume ambayo nayo serikali imetia mkono. Nimekuja nikapelekwa, nimefungua jengo la VETA ambako ninaamini vijana wengi hata wakitoka hapa watakuwa na elimu ya kuweza kufanya wiring ya nyumba, kuweza kuweka mabomba kwenye nyumba. Vile vile nimeona wameanzisha na madarasa ya nasari, shule ya awali ya watoto wetu, nao wako vizuri, miundombinu iko mizuri. Na kutoka hapo nimekuja kufungua chuo cha VETA, na niko hapa nyuma yangu kuna gorofa kubwa ambalo limetengenezwa. Ni hii tunamshukuru afande CDF kwa kuona kwamba shule inahitaji kuwa na jengo la kisasa kama hili. Kwa hiyo ni majengo ambayo yanahitajika na ni mazingira au miundombinu ambayo serikali inajitahidi kuweka. Kwa kifupi, haya ndio niliyoyaona, na sasa hivi tunaenda kuendelea na shughuli zingine za mahafali. Asanteni.
Labda afande, labda ni vipaumbele vipi ambavyo mnawapa watoto ambao wanasoma katika shule hizi?
Nadhani ni kwa briefing niliyopata kwa mkuu wa shule, vipaumbele kwanza kabisa maadili ndo namba moja, kwamba wanahitaji kupewa maadili, ukakamavu. Hawa wanaandaliwa kuwa wazalendo. Bahati nzuri wanaopita kwenye shule hizi za jeshi si masomo tu peke yake, tunawapa vipaumbele kuwajenga katika utamaduni wa kuwa wazalendo, na uzalendo ndo tunataka kupata viongozi ambao watakuwa wazalendo kwa baadaye. Sisi tumezeeka, tunatoka, kwa hiyo lazima tupate watu ambao tutawarithisha. Kwa hiyo pamoja na vipaumbele vya kawaida, lakini na masomo pia, nimeona ufaulu kwa miaka mitatu. Mwaka jana walikuwa na division 1 71. Kwa hiyo hapakuwa na nyingine, ni division 1 tu ndo waliopiga. Kwa hiyo tumewaambia walimu waendelee, wahakikishe wasishushe viwango na waendelee kuwa na viwango vya juu ukilinganisha na huko tulikozoea. Zamani shule za serikali zilikuwa zina ufaulu mduni, private zilikuwa zinaongoza. Lakini nakumbuka miaka ya nyuma wakati nilikuwa nasoma kwamba mtu amekosa kwenda kwenye shule ya serikali ndo anapelekwa private. Ni kwamba private ilikuwa yani wewe hamna kitu, lakini kwa sasa hivi imefika sehemu private wakawa wako vizuri kuliko serikali. Lakini serikali imeona, angalia hata miaka mingapi iliyopita serikali inaongoza shule za serikali.
Naitwa Meja Godliver Francis Swai, Kaimu mkuu wa shule ya sekondari Makongo. Leo hii tunaadhimisha mahafali ya 26 ya kidato cha sita. Awali ya yote nipende kuwakaribisha wote, ndugu jamaa na marafiki, wazazi na walezi, tuweze kushiriki pamoja katika mahafali haya muhimu. Makongo Sekondari ni shule inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania na ni miongoni mwa shule kongwe nchini Tanzania, na taasisi nyingi nchini Tanzania basi lazima kuna product ya Makongo Sekondari. Wakati tukiadhimisha mahafali haya ya 26 ya kidato cha sita, basi naomba kwa ufupi niwaeleze mambo tuliyoyafanya kwa leo na siku chache zilizopita. Awali ya yote tumeweza kuona katika exhibition maonesho mbalimbali ya vijana wetu. Tumeona wanafunzi wameweza kutengeneza vitu vingi vya kipekee na vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe sana Makongo Sekondari ili kuweza kupata hivyo ambavyo wanafunzi wetu wameweza kuvionesha. Lakini tumeweza kufungua karakana kwa ajili ya kuwezesha elimu jumla. Kama tulivyosikia mwaka jana mwezi wa 10 Oktoba, serikali yetu ilitutangazia maboresho katika swala zima la elimu na utekelezaji wake kuanza mwaka 2024 Januari. Kwa upande wa shule yetu tumejipanga, tayari tuna karakana, lakini pia kwa kidato cha tano mwezi wa 7 tunatarajia kuanza combination mpya au taasisi mpya idadi 8. Kwa hiyo niwaombe wazazi walezi tuweze kuunga mkono juhudi hizi za serikali, tuwalete watoto wetu katika mfumo huu wa elimu jumla ambao utawawezesha wanafunzi baada ya masomo yao waweze kujitegemea. Lakini pia kipekee tumeweza kutembelea mazingira yetu, tumeona maboresho makubwa ya miundombinu, tumeona ujenzi wa mabweni, ujenzi wa magorofa, na haya hayajaanzia kwetu, ni kutokana na kampeni za rais wetu mpendwa, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye tumemuona anahamasisha mazingira bora katika swala zima la elimu. Nasi kama serikali ambao pia kwake sisi ni wafuasi wake, nasi tunaunga mkono juhudi zake hizi kwa kufuata yale anayotuelekeza. Kipekee nipende kumshukuru pia mkuu wetu wa majeshi Jenerali Afande Jacob John Mkunda kwa kuwezesha upatikanaji wa fedha na walimu kwa ajili ya kusapoti au kuunga mkono jitihada hizi za rais wetu mpendwa. Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan, popote ulipo, wana Makongo tuko pamoja na wewe. Lakini pia kwa mwaka huu tumeweza kuotesha miti takribani miti 500, kwa sababu kila aliposimama rais wetu alisisitiza kupanda miti, kupanda miti ili nchi yetu iweze kuwa nzuri, iweze kuwa green, iweze kuvutia. Tumeshapanda miti hiyo 500 na leo tumepanda miti idadi ya wanafunzi hawa wanaomaliza kidato cha sita. Kwa hiyo tunamuelewa mama na tunatekeleza yale anayotuelekeza. Asanteni sana. Lakini pamoja na hivyo, shule yetu imeweza kuanza elimu awali na msingi. Kwa tunaomba wazazi na walezi muweze kutuletea watoto wenu, tuweze kuwatengeneza watoto wenu kuanzia msingi mpaka kidato cha sita. Asanteni sana na wakaribisha kwenye graduation ya watoto wetu, tufurahi pamoja. Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Labda mtu anajiuliza shule ni ya jeshi na labda walimu pia ni wanajeshi. Je, kuna namna yoyote ambayo mnawafundisha wanafunzi kuwa na utii, kufuata sheria au kuwa kama jinsi wanajeshi ambavyo wanakuwa?
Asante sana ndugu mwanahabari. Mwanafunzi aliyesoma Makongo na mwanafunzi aliyesoma shule nyingine wana utofauti mkubwa. Kwa mfano, huyu mtoto aliyesoma shule ya jeshi, whether ni Makongo au yoyote, endapo akikutana na mtu ambaye kidogo amelegea, anaweza akamtisha na hatimaye ukajikuta hata unamsalimia jambo afande. Kwa hiyo walimu wetu, wanafunzi wetu tunawatrain kuwa wakakamavu, Kujiamini na kukabiliana na changamoto wanaweza kukutana nazo mahali popote. Kwa hiyo wazazi, mnaweza kujionea tu, angalia mfano wa mtoto aliyosoma Makongo na shule nyingine, lazima utajionea tofauti hiyo.
Kwa majina naitwa Bakari Selemani Chama, ni muhitimu wa kidato cha sita 2024. Tangu nimejiunga shule ya sekondari Makongo, nimejifunza vitu vingi ikiwemo ukakamavu, ujasiri na kuwa hodari kwenye ujasiriamali, ikiwemo kutengeneza vitu kama mikate, sabuni na vitu vingine kadha wa kadha.
Kitu gani ambacho unahisi wewe umekipata ukiwa hapa Makongo ambacho unahisi wanafunzi wengine katika baadhi ya shule wanazikosa?
Kwanza kabisa kitu ambacho ni tofauti hapa katika shule ya Makongo na shule nyingine ni kujifunza ukakamavu, kwa sababu hapa tunafundishwa na walimu ambao ni wanajeshi. Kwa hivyo wanatufundisha kuwa wakakamavu, kuwa wajasiri na kuweza kujilinda katika mazingira tofauti tofauti.
Tangia umesoma hapa, ni kitu gani ambacho hutokisahau hapa Makongo?
Kwa kitu ambacho siwezi kukisahau ni adhabu ambazo zinatolewaga kwa sababu ya kuwa na maadili mazuri na kuwa na nidhamu. Ikiwemo adhabu za ujumla kwa wanafunzi wote. Inapotokea labda kuna mwanafunzi ame misrespect, inatokeaga hiyo. Kwa hivyo kuna adhabu tunapewaga za ujumla ambazo ile situation inayotokea pale ambapo tunapewa adhabu ni vitu ambavyo hauwezi kuvisahau. Binafsi mimi siwezi kuvisahau.
Unaweza ukapigishwa push up nini?
Push up na ndio vitu ambavyo vinakufanya mtu unakuwa imara. Mpaka saizi hapa naweza nikapiga hata push up 80 kwa sababu ya mazingira ambayo shule imenitengenezea.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Shadia Omar Kizenga, mimi ni muhitimu wa kidato cha sita Makongo High School mwaka 2021. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimepata bahati ya kujiunga na shule ya kipekee kama Makongo. Kwani ni shule ambayo kwanza inathamini na inajua nini maana ya elimu. Na mimi kama mtoto wa kike nimepata mafunzo mengi. Tulikuwa tunajua kwamba watoto wa kike hawana sababu ya kuwa jasiri, kuwa mkakamavu, ila shule hii ni ya kitofauti. Wote tunapewa haki sawa, wote tunasimamishwa katika misimamo sahihi na misimamo sawa. Kwa hiyo nawashukuru walimu wangu wote walionifunza mpaka nimefika hapa. Nawashukuru sana, sitaweza kuwasahau.
Asante.
Asante.